Fatuma Isaac Pallangyo.
Fatuma Isaac Pallangyo. Hapo hapo mamangu geuka. Mpatie microphone. Anaweza microphone iko wapi tena? Au imeenda? Na nani? Na mtu wa pili nani? Haya, kwa kifupi ni nini mamangu?
Kwamba mimi nimevunjiwa nyumba yangu toka mwaka jana mwezi wa pili, wakachukua na nyumba. Tumekuja tumesuluhisha hapo kwenye dawati, wakasema mimi sina haki, lakini alinioa kuanzia Magufuli alivyokufa kwa ni mwaka 4 huu ni wa 5. Niko huku mjini nahangaika na watoto, sina sehemu ya kukaa. Sina watoto.
Ngoja. Ni mume wako ndo amevunja nyumba?
Ndio, na ndugu zake wako hapa.
Eh?
Ndio.
Na mashemeji zako?
Ndio.
Alafu yeye wakati anavunja yeye anaenda kwa wapi?
Naye akakaa huko chama huko na anatafuta kazi, lakini ameitwa hapa akasema yeye hajana eneo, lakini tulipewa mipaka na wazee wa boma.
Yaani mliachana ndio akavunja au mlikuwa mnaishi pamoja?
Tulikuwa tunaishi pamoja, yeye akaja akakamatwa na mapolisi kwa sababu ya makosa mengine aliyofanya ya huko porini, alikuwa anachukua mbao za porini. Wakakamatwa watu wengi. Ndugu zake wakaniambia, wewe una mtoto wa kiume na sio wa hapa, utakaa hapa. Nikaenda kwa wenyekiti wa kitongoji, nikawaambia mimi napigwa kwenye hii nyumba. Wakaniambia sisi hatuna pingu za kuwakamata. Basi ndo nikawa nimeondoka tu, nikawa nahangaika huko mjini na watoto.
Mume wako yuko hapa?
Ndio yuko hapa, amesema mimi sio mke wake, lakini alipeleka soda kwetu kimila.
Yuko wapi?
Elisante Simon Akio.
Mzee wa kunesa. Hayo. Sogea upande huu. Hebu mpe microphone. Kaka, naona umekuja na bahasha.
Ndio.
Una barua?
Ndio.
Kwangu, ya kuja kwangu.
Ndio.
Unamfahamu mamangu, dada yetu?
Nimemfahamu na nimewahi kuishi naye.
Uliwahi kuishi naye?
Ndio.
Sasa kikao jana kilitakiwa kiishe tu muelewane au?
Ndio, lakini amesema mpaka aje kwako.
Lakini wewe uko tayari kuelewana naye?
Yaani siko tayari kuelewana naye kwa sababu
Sogeza microphone.
yeye alikimbia nyumbani. Mimi nilipata matatizo nikapelekwa polisi, sikumkuta nyumbani. Na hiyo nyumba nilikuwa naishi ilikuwa ya ndugu yangu. Na ni kwamba nilipewa tu nikaa hapo. Kwangu mimi kulikuwa maji ya chai, nikawa nimeshapata matatizo nikauza kule. Kwa hiyo mimi nilikuwa sina nyumba.
Hebu mpe mzazi mwenzako hapo microphone.
Mheshimiwa mkuu, ni uongo mtupu, hata dunia nzima ya Meru inaelewa.
Ongea tu vizuri usilie.
Wanajua wote. Huyu baba alikuwa ameniambiaga kwamba alipewa eneo na baba yake huko Maji ya Chai. Sasa yeye kazi yake kubwa anapenda kukaa huko porini. Akakamatwa na ng'ombe wa porini. Wakaenda wakauza eneo lake na mke wake aliyemuoa wa kwanza. Kwa hiyo akawa hana haki. Yule baba mkwe kabla hajafariki, nikaenda pale nikaolewa na soda zikaletwa nyumbani. Baba akaonyesha mahali pa kupewa eneo. Lakini leo hii wamekataa, wamesema hamna. Lakini huyo baba Karo ndo anaye hati miliki hizo ambazo waliweka saini ya vidole wote. Baadaye ndo wakasema mimi mtoto wangu ni wa kike niliyejifungua kwenye lile boma. Kwa hiyo sina haki, maana yule mtoto wa kiume atapata haki na sio wa boma lile. Ndio maana wananifanyia hivi.
Wakati anakuoa wewe ulikuwa na mtoto mwingine.
Ndio, lakini
Kwa hiyo ulivyopata mtoto wa kike wakakasirika.
wakasema yule wa nje atapata haki. Kwa mimi niko huku tunahangaika na watoto wangu, ndugu mheshimiwa.
Aya, kaka, hebu chukua microphone. Huyu mtoto ni wa kwako?
Ndio.
Basi fanya hivi ndugu yangu. Sasa unafanya shughuli gani?
Mimi sina shughuli, yani nashughulikaga tu na shughuli za kibarua kibarua.
Okay. Tukisema umchukue mkeo mpambane kulea mtoto, toka tumekosea.
Mimi siwezi kuishi na huyu mwanamke tena yani.
Sawa, sasa huwezi kuishi na huyo mwanamke. Unajua sheria inakutaka pia utunze mtoto.
Sawa, nitamtunza mtoto lakini siko tayari kuishi na huyu mwanamke.
Kwa hiyo kutunza mtoto utatunza.
Nitamtunza.
Aya, mtu wa ustawi wa jamii yuko wapi? Mtu wa ustawi wa jamii yuko wapi? Wa hapa mkoani yuko wapi? Wewe unatokea wilaya gani? Wa mkoani na wa Arumeru yuko wapi? Tuokoeni muda basi. Watendaji wote mngekaa karibu ili kukiwa jambo la kuhusu wewe basi unachangamka. Mtu wa ustawi wa jamii hayupo. Alemo yuko wapi? Wewe ni wa wapi? Wa mkoani. Achukua microphone. Mwaka mmoja.
Mtoto anatakiwa kuendelea kunufaika kupata mahitaji yote kama wazazi walivyokuwa wanaishi pamoja. Kwa hiyo kimsingi mzazi anawajibika kumtunza mtoto. Asante mheshimiwa.
Kumtunza, anatunzaje? Anaweza kusema anamtunza kwa maombi.
Kutoa mahitaji yote mheshimiwa.
Ndio maana nimekuuliza wewe niambie mahitaji, yani baba wajibu wake. Umemsikia baba anasema hayuko tayari? Na sisi hapa jukumu letu sio kumlazimisha mtu. Mambo ya mahusiano ni hiari. Kwa sisi wala tuna shida na hiyo. Sisi shida yetu huyu mtoto, ili mama huyu asibebe mzigo peke yake. Tuambie kwa chakula kamlishe au ni nini yani?
Asante mheshimiwa.
Point hapa msingi ni kwamba baba hayuko tayari kuishi na nani? Je, baba anawajibika vipi?
Asante mheshimiwa, kwa sababu baba hataki kuishi na mama, anawajibika kutoa gharama za matunzo kwa mtoto.
Hizo gharama ndio zipi?
Ikiwa inategemeana na mtoto anahitaji nini kwa wakati huo. Kwa maana ya chakula anahitaji na mahitaji yote ya msingi.
Yaani huyu ni mwanasiasa hata sio yaani huyu ni mwanasiasa hata
Mahitaji yote ya msingi ya Mount Meru mheshimiwa.
yaani mpaka umefika hatua ya kukaimu. Ndio uelewa wako huo. Ndio maana mimi nisema vitu tunakaa huku kwetu huku. Kuna wimbo mmoja uliimbwa na ya Moto Bendi huku kwetu. Kuna nini? Si unaimbwaje ule wimbo, lakini huku kwetu huku ni balaa. Yaani sasa hawa ndio wakumshauri mkuu wa mkoa. Hata yeye mwenyewe ana sasa ukitaja taja tu anatakiwa matunzo, matibabu. Hapa sisi tunataka kujua, na maana yake tumekupa nafasi ya kutoa elimu kwa watu. Ili huko kama kuna baba mwingine anataka kukimbia mtoto ajue majukumu alio. Sasa ungetuambia kwa hali ya mtoto, mekini ni mtoto wake, si ndio? Kila mtu anabeba mzigo. Huwezi kumbebesha mimba mtoto wa watu tena mzuri kama huyu, alafu kazi mahala, alafu mkimbie. Tuambie wewe.
Kwa hiyo ukilinganisha na huo umri wa huyo mtoto, anahitaji maziwa, anahitaji kula, anahitaji. Kwa umri wa huyu mtoto ukilinganisha na umri wa mtu mzima yanaweza akatofauti. Huyu mtoto akipata wastani wa 150,000 mpaka 200,000 kwa mwezi, sio kwa mwaka, kwa mwezi.
Arusha oye! Fikiria, fikiria. Naomba mnisikize. Fikiria tungelikuwa na timu. Tungekuwa na nini? Yaani tungekuwa na timu ya mpira. Hii ndio timu yangu. Jamani, nitafungwa sitafungwa? Sasa hayo unayoyasema yamewekwa kwa vifungu vya sheria au ni mawazo yako? Sisi tunachotaka hapa tusimamie nini? Hapa ni utawala wa, ukiongelea utawala bora maana yake unaongelea utawala wa nini? Unatakiwa tusaidie kwa mujibu wa kifungu cha sheria namba fulani kinacholinda haki za mtoto.
Mtoto mwenye umri kuanzia miaka ya gharama za maisha kwa mwezi ni hiki, kiwango cha juu ni hiki. Alafu tunajua aha, huyu tumtuishe kitu gani. Sasa hapo umepiga story tu. Yaani wewe hauna tofauti na mimi ninayepiga viatu pale.
Hapo imesemaje?
Sasa sheria unaijua au huijui?
Naijua mheshimiwa.
Haya, tusomee basi hiyo sheria.
Mheshimiwa, sheria ya mtoto kwenye eneo la matunzo haijaweka specific kwamba ni lazima atoe kiasi hiki exact.
Kwa hiyo hakuna makadirio ya chini wala hakuna makadirio ya juu.
Lakini tunapoangalia unaweza ukakuta kwamba mtoto labda mzazi kabla ya hapo alikuwa na kipato gani, alikuwa anafanya nini. Kwa hiyo kwa mujibu wa sheria, sheria haijasema kwamba kwa umri wa mtoto mwenye mwaka mmoja labda matunzo yake yanatakiwa 200,000 mpaka
Kwa hiyo wewe unaona hiyo ni sawa sheria kutokubainisha.
300,000. Mheshimiwa, hapo amesemaje?
Na hii kazi anaifanya yeye kila, ndio maana kakangu hapa na yeye ashanga. Sasa hii kazi ndio kazi yake ya kila kweli huwezi na mimi nishasema watendaji, mnapoona kuna changamoto ya kisheria, nyinyi ndio wa kutoa mapendekezo ya kwamba changamoto hii inapelekea kutokuwa na mwafaka sahihi, ili wanaotunga sheria aidha ni halmashauri au ni bunge ambayo hadithi zote za kwamba akiwa na wewe mambo yatanyoka. Mnakaa kwa sababu huyu angeweza kuchukua mtu mwingine, inawezekana sasa angekuwa anatembelea V8, lakini aliamini kwenye ndoto zako, alafu mnamtelekeza leo mbele ya watu. Yote maisha haina shida. Na kuomba sasa hivi wewe mnatoka hapa, mnaweka kikao, mnaandikishana, huyu hujui anakaa wapi, mwenyekiti wake wa mtaa na kila kitu. Alafu dada yangu, mimi nakupa mtaji wa 500,000.
Nashukuru baba, Mungu akubariki. Asante.
Ufanye biashara kuongeza kumlea huyu mtoto.
Asante baba.
Mimi na mtoto wa kike, na kila siku namuomba Mungu amlinde mtoto wangu wa kike asikutane na wanaume kama hawa. Kwa hiyo bado akiwa mdogo natoa sadaka kwa mwanangu kwamba Mungu nilindie mtoto wangu umwepushe na watu wa namna. Sasa kaa nao hapo, mnaandikishana, wewe jukumu la kulea mtoto na kwako. Huo mtaji niliyompa ni huyo, na usimrudie kwa sababu ana hela. Haya, kamishina ameniongeza hapa 100,000.
Asante baba.
Hesabu hapo 500,000. Maana yake unapata 600,000, si ndio dadangu?
Asante.
Umtunze mtoto, usimtupe, usimnenee maneno mabaya. Maumivu ulionayo kati ya tulia basi kwanza. Maumivu
Niliona ndio.
ulionayo ya maneno mabaya kukatisha tamaa uliyopata kwa baba, usimhamishie nani?
Ndio. Watoto
Mtoto akikua mwambie baba yako yupo. Baba yako ni mpambanaji. Usimpe mabaya ya baba yake. Mtoto hataki kukua na uchungu wa baba.
yake.
Umeelewa vizuri dadangu?
Ndio mheshimiwa.
Haya. Haya, kuna 300,000 zimepatikana hapa. Maana yake umepata 800,000.
Asanteni baba mama.
500,000 sadaka yangu kwa mtoto wangu alindwe asije akakutana na wanaume wa aina hii.
Iye.
Na baraka zingine chukua mama.
Baba, Mungu akubariki jamani.
Haya, Mungu wangu akubariki. Sasa kaa nao hapo, mkubaliane, anaandika, mnafuatilia mpaka alipo. Mzee, kiwango utakachopewa. Kiwango utakachopewa kwa kila mwezi unapaswa kukilipa. Ni mtoto wako na ni sheria. Asanteni. Haya, anayefuata.